Tumeelewana? Kwa idadi lazima wawe wangapi? 200 200. Hiyo ni faradhi aya ambayo hatusahau kwamba ni kifaya. Tumeelewana jamani? Ha. Mpaka hapo kuna mtu hajaelewa faradhi ya ayan?
Nataka niulize tu, hiyo faradhi yani na hiyo yani ndio hiyo maana moja?
Naam. Kuna aini ni kila mmoja. Kuna aini ni kila mmoja lazima atafanya.
Mm.
Ayan ni idadi ya watu itimie.
Mm. Mm.
Tumeelewana? Ndani ya watu 100 tunataka 10. Kwa hiyo ayani ni idadi ya 10. Hata nikatoa mfano siku hiyo, pengine haikueleweka sababu hatukuchora diagram. Nilitoa mfano gani? Nani atatukumbusha? Na usulia. Usulia unanitia aibu.
Sijalifahamu labda hilo swali, sijalifahamu hilo swali.
Naam. Siku niliyofahamisha faradhi ayani ulikuwepo na nilitoa mfano. Na wewe usulia. Umeniaibisha leo usulia. Nilitoa mfano nikakuelezeni nyumba inamdondokea mtu. Au vipi? Hamjakumbuka? Bibi kizee. Tumeelewana? Kifusi akaanza kuita jamani nimo ndani. Tumeelewana? Mmekumbuka huo mfano? Tukasema ikatolewa fatwa, wataalamu wakasema huyu ikifika masaa 5 yupo pale, tutamkuta amefanya amekufa. Na hili hiki kifusi chote tukimalize kabla ya masaa 5 ipatikane idadi ya watu 80. Tumeelewana? Tumeelewana? Tukapata watu ngapi? 60. Hatimaye badala ya kukitoa kwa masaa 4:30 wakakitoa kwa masaa 5 na dakika 20. Tukamkuta nani? Si mnakumbuka mfano jamani? Sasa ule ndio tunazungumza, hatujachora, pengine ndio maana ikawa ngumu kuelewa, ndio maana nikaona nibadilishe nini? Uslubu. Nije nifanye nichore. Tayari? Ma ayanu umeielewa? Na swala kwa nini haikutokea kwenye umeielewa? Basi. Sasa faradhi ala kifaia ni ipi sasa? Ala kifaia au ala alkifaya? Faradhi ala aini ala alayan, tumeelewana? Na faradhi ala kifaia au faradhi ala alkifaya. Tukasema vitu muhimu. Tatizo mniambie nisizungumze na mnaandika nyote. Sijui kwa nini. Andikeni malizieni. Malizieni. Hizi tuoni hatukusomeshwa hapo. Tunazikuta huko kwenye vitabu, unaenda kumuuliza mwalimu anasema zipo. Ukimuuliza kwa nini hukutusomesha? Au ambie kwa nini nikupatie kila kitu. Maktaba zimewekwa ili iwe. Na anakutolea mfano hivyo, mama anamfundisha mtoto kukimbia. Mama anafanya nini? Kutambaa tu basi. Anakimbia mwenyewe. Kwa hiyo hiari yako ukibweteka ukatosheka na nini? Na mizakira. Na anakuingizia na jingine ambalo hukufanya nini? Hukuliuliza hapo. Halafu baada ya kuliongeza anakuuliza nalo nilizungumza darasani. Unasema hapana. Kwa nini anakuambia hivi? Anataka kukinaisha kwamba usifikiri kwamba alivyokuwa hakulizungumza darasani lile halijui, analijua. Lakini walimu wengine wanakuwa wajanja kivipi? Yale ambayo anayoyaacha bila kuyazungumza. Tumeelewana? Hayo ndio anaotoa baadhi. Nendeni mfanye baadhi katika jambo kadha kadha kadha. Tumeelewana?
Sababu anajua ameshamaliza kila kitu. Ukienda ukisoma kule hutopata tatizo. Unakuja tu kumripotia kwamba umeshafanya nini? Umeshasoma. Basi. Haya, sasa tukasema hawa ikatokeza vitu ambavyo wanakwenda kusoma ni vingapi? Vitano. Mfano. Tumeelewana? Ndani ya hivi vitano kukawa kuna vitu ambavyo ni muhimu vitatu tu. Waende kusoma vingapi?
Vitano.
Vitano. Lakini vitu ambavyo ni muhimu ni vingapi?
Vitano.
Vitatu ndani ya hivyo vitano. Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe 600 wakienda kusoma vitatu, tumeelewana? Yaani wote 700 lazima wasome vitatu.
Vitano.
Si ndio tunasema wanaenda kusoma vingapi?
Vitano.
Vitano. Lakini kuna vitu ambavyo ni muhimu kuliko vingine ni vitatu. Kumbe hivi vitatu ni vya ulazima. Tumeelewana? Watu 600 au watu 100 ndani ya 600 wakasoma vitano. Tumeelewana? Na 100 ikasoma vingapi? Vitatu. Tumeelewana? Ndio hiyo alalkifaia. Tumeelewana? Tumeelewana? Usulia.
Bado
Ndio usul fiqh hiyo. Tutaelewa huko tuendako. Mambo ni mengi.
sema yani 600 wamesoma
Tumesema wanaenda kusoma hawa 700 wanaenda kusoma vitu vitano. Mpaka tumeelewa. Na ndani ya vitu vitano kuna vitatu ambavyo muhimu lazima kila mmoja afanye nini?
Avisome
Tunawatoa waende wasome vingapi?
vitano.
Vitano. Tumeelewana? Lakini vitu ambavyo ni vya lazima ni vingapi?
Tatu.
Vitatu. Watu 100 wakasema si tutasoma vya lazima tu. Tumeelewana? Ambavyo ni vingapi? Vitatu. Na wale 600 wakasema si tunatimiza vyote. Tumeelewana?
Nimesema
Kwa hiyo hapo ni alalkifaia au alalkifaya. Tofauti ya faradhi kifaya na alalkifaia ni tofauti. Kuna tofauti kubwa, ni taabiri za watu wa nini? Wa usuli. Tumeelewana jamani? Hizi usije ukafikiri Imam Shafi ndio kafanya nini? Kaja nazo, hakuja nazo, wamekuja nazo mutaakhirin. Tumeelewana jamani? Tunajua kwamba hii ni chemsha bongo ilmu jadal. Tumeelewana jamani? Mutaakhirin ndio wamekuja na hivi vitu. Imam Shafi atakuja kufufulia na kuja kuvikuta vipo. Anashangaa na nini hivi? Nimekubaliana na nyinyi vilinipita sikuvizungumzia. Tumeelewana jamani? Hiyo ndio usul fiqh, lakini tunayoisoma sio ya warakati. Usul fiqh tunaisoma sio ya nini? Ya warakati. Usul fiqh ya warakati hii hapa mwendo mtoe photocopy. Tunaisoma sio usul fiqh ya warakati. Hiyo ndio amira. Kuna moja hii. Hii hapa. Ni hii ndio warakati, lakini hii ni sherehe ya tatu. Hizi karatasi ngapi? Tano. Mtu wa kwanza alisherehesha warakati. Tumeelewana jamani? Akaita jina gani? Akaita Nudhumu Shadharat. Asherehesha warakati akaita nini? Nudhumu Shajarat.
Shajarat.
Nudhum Shadharat. Tumeelewana? Hiyo Nudhumu Shadharat nayo ameitunga ni ile ile warakati, akaisherehesha kimashairi. Na mwingine akaja akaona hiyo nani Nudhumu Shadharat, tumeelewana, ina vitu ambavyo vinavyonomba vifanye nini, vibainishwe. Tumeelewana? Tena akatunga naye mashairi akaita Sulamul Usuli, Sulam al-Usul ila Usuli warakat ndio hii hapa. Tumeelewana? Hii hapa nimeitoa mfano. Halafu kuna mwingine, tulisema kwamba hii warakati ilishereheshwa na watu wengi kibao.
Mm.
Tumeelewana? Sasa kuna nyingine ambayo ni warakati ambayo waweza ukaisomesha kwa juu. Hii hapa. Ambayo waweza ukaisomesha kwa juu. Hii hapa. Tumeelewana?
Mm.
Na hii tunayoisoma usisubutu kuisomesha kwa juu, utapata tabu.
Kwa juu.
Wewe mwenyewe kuisomesha utapata tabu, watakuuliza maswali ukabana. Tumeelewana jamani?
Mm.
Kwa hiyo hii mwende mtoe photocopy kila mmoja awe nayo.
Nataka nipambanue.
Zimepambanuliwa, si unaona? Tazama hii. Nimeprint kwa style hii. Unaona? Column mbili na hii sio column. Ilipokuwa isipokuwa tu nimesahau hii kuweka nini? Namba. Tena nakupatieni habari. Wale mnaokwenda kuwasomesha, mkiwasomesha huko mtapata tabu. Na watadai kwamba wameelewa, kumbe hawajafanya nini? Hawajaelewa. Mtakuja kuwasomesha baada ya sisi kupitia hiki kitabu na nyinyi. Nyinyi ndio mtakisomesha hiki. Nitakuwa nakusikilizeni mnapoondoka. Hiki ndio kilaini kuliko vitabu vyote vilivyo. Zote ni nini? Warakati. Ukienda kuwasomesha ndani ya daftari lako hawataelewa. Watadai wameelewa, lakini kumbe hawakufanya, hawakuelewa. Na wakikubainishia kwamba hawakuelewa, utashindwa namna ya kufanya ya kuwaelewesha. Lakini itafika siku utapata ujanja wa kufanya wa kuwaelewesha baada ya kusoma usuli nyingine zijazo. Zimebaki mbili.
Kuna ushauri tuvipambanue na sisi katika kuvitolesha au tukivioshe kimoja tukae ndani.
Mviweke pamoja hivi. Si mtavigandisha? Mvigandisheni pamoja. Tena kuonesha hii ni namuziji. Hata baadaye tunaweza tukaipitia tukaisoma ili uelewe vitabu vya watu wa zamani. Tumeelewana jamani? Sababu hiyo mara unaona mafulun bihi ndio ipo mwanzo, tumeona, tumeelewana. Faili inakuwa baada ya mafulun bihi, fiili inakuja baada. Tumeelewana mashairi. Kwa hiyo tutakuja kukigusa siku moja hivi. Tutakuja kukigusa siku moja hivi ili kutizama kama mradi mtu awe na nani. Hizi nyingine zina nani? Kwa mkitoe si tatizo mkivitenganisha, lakini mkiviweka pamoja mnapunguza ni gharama. Sababu si mtaweka gamba. Ukiweka pamoja ndio gamba moja kwa viwili. Ukiweka ukivitenganisha na maana magamba mawili kwa viwili ni gharama. Kwa hiyo mkiwa wajanja au wenzetu waliofanya kana kwamba hawahitaji, kumbe wanafanya nini? Kumbe wanahitaji, muwasomeshe kupitia hiyo.
Wanahitaji
Tena msiwasomeshe mpaka tuwe tumefanya tumesoma hapa.
tumepitia.
Hii tutaimaliza, na baada ya kumaliza hii tumeelewana, tutasoma hii. Hii tutaisoma kama tulivyosoma nini? Nani? Kawaidi arba. Si mnakumbuka tulivyosoma kawaidi arba?
Mm.
Basi tutasoma hivyo hivyo na kumuomba hapo unaelewa nini, hapo unaelewa nini, kutizama kama uwezo ukaenda ukajisomesha wewe mwenyewe. Tumsubirie Jifakia, sababu nataka kugusia ule mfano mwingine wa pili ili afaidike.
Sasa ustaz, kwa mujibu wa hizi notes hapa hazitakuwa na mushkila au lakini mpaka kwa mujibu wa hizi notes tulizoziandika hapa hazitakuwa na mushkila
Ma? Upi?
hivi zilivyokuja
Sijauelewa.
hizi notes tulizoandika hapa, kwa mujibu kwamba wasomi wao itakuwa kwa wao fardhu kifaya.
Tupasahihishe. Tizama mama. Huo ndio mfano ambao nausema tumsubirie Biusulia. Nani Bifakia?
Yusulia. Hizi ni max huna. Mtihani Yusulia. Allah kuwekee wepesi inshallah, zisitokeze dharura.
Mm.
Ma ulivyojibu hilo swali umeenda tofauti na taarifa. Umenielewa? Umenielewa lakini? Haya, nisikilizeni sasa. Tumesema hapa ndio mufti yeye katoa fatwa, ndio kazi katoa fatwa, ndio madhhab al-hakim imeamua kwamba tunazingatia nini?
Maeneo.
Maeneo. Ni kitu mutlaka, yawezekana asizingatie nini?
Maeneo
Maeneo, akazingatia kitu chengine chochote atachokitaka. Tumeelewana? Haya, tuende sasa kwamba hajazingatia maeneo, anazingatia ahlul hal wal aqd. Ahlul hal wal aqd. Tulisema ahlul hal wal aqd ni kina nani?
wale wanaofanya special, wavuvi, walimu, wadaktari.
Wenye fani husika. Tumeelewana? Kama ni swala la udaktari, ahlul hal wal aqd ni madaktari. Tumeelewana? Likiwa la nini? La dini, ahlul hal wal aqd ni kina nani? Wasomi wa dini. Tumeelewana? Lakini tizameni jamaa wanaosomesha pale bondeni pale. Ni ahlul hal wal aqd wale? Kwa kuwa mtu ajua Kiarabu. Bishop sana anasomesha pale. Yeye asomesha. Mimi fikiri wote waliosoma nao kina Bishop sana wataenda kusomesha. Hao ni watu wa tarbia, si watu wa sharia. Ni watu wa tarbia. Kwa hiyo ahlul hal wal aqd tukasema hao ni watu wa tafsiri. Hao ni watu wa usulu sunna. Sio usulu sunna. Haya, sunna. Hawa ni watu wa nahau. Je, nahau nayo ni dini? Eh?
Ifanye katika dini.
Ni fani katika dini eh? Mjue hilo. Mala yakumu alwajibu illa bihi fa huwa wajib.
Waji.
Utafahamu vipi dini bila kujua nahau? Tunaelewana? Haya, sarfu, watu wa sarfu. Hawa jalia watu wa tajwid.
Yeye amegawa hawa muuminuna sio kimaeneo bali kinini? Kifani, ahlul halwa wal aqd. Tumeelewana jamani? Ha, tunatafuta tena nini? Taifatun min kull firqa. Ikaja hapa. Hawa wakawa watu 300. Hawa wakawa 400. Hawa wakawa 500 mfano. Hawa 50. Kiidadi ni faradhi ayani au vipi? Kiidadi ni faradhi ayani, lazima idadi hiyo faini itimie. Na yaweza pia ikawa faradhi ayani sio kiidadi bali kwa majina hasa. Kivipi? Nani anatueleza kwa majina? Bifakia. Kwa majina kivipi?
Kulingana na hizo fani zao, kwa majina kulingana na hizo fani zao, fulani na fulani.
Na kutokana na hizo fani zao kweli na idadi ya watu kuwa chache. Tumeelewana? Ni kwamba tunawahitaji watu 500 na wasomi tulionao ni 405. Tumeelewana? Kumbe lazima kwanza hawa 405 wafanye ni faradhi ayani. Tumeelewana? Faradhi ayani kwa majina yao hasa. Fulani fulani, mnasikia tu redio ya fani yatangaza, wafungashe nini mizigo, ndege inawasubiri. Hapa hutoingilia kati kwamba tumeelewana jamani? Hebu tizameni, imetokeza enzi za Rasuli hata. Unaona, tunakuja kustadili na sira katika nini? Usulul fiqh. Ahzab pale limechimbwa handaki, lakini pia handaki halikufanya halikutosha. Handaki halikutosha, bado wakaendelea watu kuwa na wasiwasi wa hali ya juu sana. Rasuli akawakushanya maswahaba wote waliokuweko hapo bila kumbakisha yeyote, na yule aliyekuwa ameenda uwani, tumeelewana, alisubiriwa rudi. Walivyorudi watu wote hapo, akawaeleza man minkum yadhhab ila al-adu wa ya'tina bi akhbarihim. Watu wote kimya, hakuna mtu kafanya kajitokeza kwamba yeye kazi kweli.
Haitokezi.
Rasuli anatizama ni kazi. Akawaeleza tena, man minkum yadhhabu ila al-adu wa ya'tuna bi akhbar nazmin lahu arrujui, kati yenu atayekwenda kuchukua habari akatuletea habari hapa, tunampa dhamana atarudi salama salmini. Sababu Rasuli anafikiria kwamba nini imewajia nini, kwamba mtu atafanya
Ataenda mbio.
pia kimya, hakuna mtu kafanya kujitokeza.
Jitokeza.
Wakaengezwa, nani atakwenda, atarudi na atapata janna. Tumeelewana? Watu kimya. Alichokifanya nini Rasul? Mnajua alifanya nini?
Kataja mtu
Aliambiwa Amr bin al-As.
Basi si ndio hiyo? Ndio hii ati. Ukasikia redioni kuna fanya kuna tangazo, fungasha mizigo nenda. Akaambiwa ya Hudhaif. Kazi. Akatae tena. Ndio keshatajwa. Ya Hudhaif kom, kanyanyuka, yalla. Mmeiona hiyo faradhi alal ayan biaini unas. Tumeelewana? Ili ilikuwa mwanzo alal ayan biitibari nini? Adad. Tumeelewana? Na ikawa faradhi al ayan biitibari watu kwa majina fulani na fulani na fulani na fulani. Unaona inavyobadilika hii faradhi ayan. Tumeelewana jamani? Si ndio hizo? Ndio hizo. Tulikoma wapi siku ile? Siku ile tulikoma wapi?
ahkamul wadhiia.
Ah. Nakupatieni kazi kidogo na njaa. Na njaa. Nala kwanza. Njaa imenisakama. Okay.
Sasa katika vita gani?
Na
Hii kisa katika vita gani?
Handak Azab. Nakupatieni kazi hapa.
Kidogo kile kisa cha yule Amr bin al-As aliyotumwa aenda kaangalie majeshi ilikuwa ni katika vita gani?
Naam? Kisa cha nani?
Amr bin al-As alitoka kwenda kuchunguza yani.
Sikumbuki, lakini yawezekana watu wana confuse. Alikuwa udhaifu. Inaonekana ni hiyo Ahzab. Tunaelewana? Ya Amr bin al-As biainihi sikumbuki. Hata akasema kwamba maana anta alipofika huko ni nani?
Eh.
Hudhaifa bin al-Yaman. Na kupatieni hapa picha mbili mzielezee. Tuko pamoja? Mtaelezea na huku nanywa chai, nanywa juisi. Na njaa, sikunywa chai.